Mzee wa Njiwa, ni aje?
Naam. Safi.
Bwana, tumekutana tena, soka linatukutanisha popote pale.
Ni kweli kabisa. Kama unavyojua watu wa mpira tunaishi katika mpira. Ambapo mpira unapokuwepo na sisi tuko pale. Yanga inapokuwepo inacheza lazima tutakutana. Kwa hiyo tupo katika maandalizi kama unavyojua. Kitu kipengee kilichoko mbele ni safari yetu ya kuelekea kwa jirani yetu, ambapo napomaanisha kwenda Rwanda hapo, kwenda kumaliza mambo yetu, kuwanyoa, basi njia ikawa nyepesi.
Unaamini kwamba mnakwenda kuwanyoa, lakini siku hizi utembei na njiwa, nini shida?
Unajua njiwa sasa hivi bwana ile Yanga ya Nabi ilikuwa inasababisha kila dakika nikae na njiwa, lakini hii Yanga ya Gamondi hii inasababisha kwanza nikae mbali na njiwa, kwa sababu ile Yanga ile ya Nabi kila dakika nilikuwa namzungusha njiwa mpaka njiwa kwa na kilo 30, sasa hivi alikuwa pale alishuka mpaka kilo 5. Lakini sasa hivi toka Gamondi amekuja njiwa kashaondoka mpaka pale pale yuko katika 30 zile zile.
Kwa kaongezeka 25.
Naam.
Sasa njiwa yule afu awe na kilo 25 au 30.
Hiyo si kawaida. Unajua yule njiwa, si unajua njiwa yule njiwa wangu mimi sio kama vinjiwa vingine. Kwa sababu kuna njiwa poli, sio kama njiwa poli, huyo ni njiwa wangu mimi. Kwa hiyo kila dakika anakuwa anaongezeka. Njiwa wangu kuna watu hadi anawazidi uzito.
Sawa, sasa kuelekea mchezo dhidi ya Al-Merrikh Ligi ya Mabingwa Afrika, Njiwa amezungumza nini kuelekea mchezo huo?
Kama unavyojua njiwa kashatabiri mambo makubwa sana, tunaenda kukifanya kitu alafu huwezi kuamini. Hii nawaambieni kabisa. Kuna watu najua watopenda, lakini huo ndio ukweli. Kule kama tulivyomaliza mkono ndo kule kule tunaenda, tutatembeza mkono vile vile.
Kwamba Al-Merrikh nayo mkapiga 5.
Ehe, na hii nakupa siri. Tutatembeza mkono mpaka mara 50. Yaani mechi zikifika 50 mkono unaisha. Kwa hiyo hapo pige hesabu. Yaani kwa sababu katika ligi ya maana tunacheza mechi kila timu inacheza mechi 30, si ndio? 15 ugenini, 15 nyumbani. Ina maana naposema 30, ina maana ninavyosema kwamba tutacheza mechi 50, ina maana 10 tu ndo hatutokuja kuna nili kufunga 5 5, tutakuwa nasogea na karibia. Lakini zote 50 ni 5 5 5 5.
Unasema hizo 5-5 mmemuonea tu Asasi, mmeonea ligi kuu ya NBC hapa KMC pamoja na JKT Tanzania, lakini huko kwa Al-Merrikh ndo mziki unaenda kuanzia hapo, mtapigwa sana.
Hamna, kwa sababu wale wanaangalia labda wanailinganisha ile Yanga ya Mayele, Yanga ya Gamondi na Yanga ya Nabi. Ni vitu viwili tofauti. Mfano, ile Yanga ya Nabi ulivyokuwa ukimkamata Mayele, timu nakuwa umemaliza. Lakini hii Yanga ya Gamondi hata awe nani, si unanielewa vizuri, ajui nani anaifunga. Yaani huwezi ukajua kabisa. So hivyo ogopa sana kocha yote anayefanya kikosi chake usijue first 11. Hiyo ni kodi ambayo anakuwa anaijua yeye mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukaona kabisa imefika wakati sasa hivi hadi makipa anawabadilisha. Sio ile mtu kusema ai bana mimi kila siku bana naenda, hamna, hatuko hivyo. Kwa hiyo kuna utofauti ile Yanga ya Nabi na Yanga ya Gamondi zikikutana, hii ile Yanga ya Nabi nakula 5. Ila ukabia 5 kabisa.
Yanga Nabi napigwa 5. Ah bana.
Yaani kwa sababu tushajua kodi za mkamata pale Mayele pap. Haya maona cheza wapi? Yaani kama bao tu, hawezi ukasogea, hawaendi nyuma, hawaendi mbele. Lakini hii Yanga ya Gamondi, acha tu kiboko kweli kweli. Naam.
Unasema kwamba Yanga ya Gamondi kiboko kweli kweli. Nini ambacho kimeongezeka kikubwa kinakupa imani hata huko katika ligi ya mabingwa Afrika mtafanya vizuri zaidi, kwa sababu ukipigwa mjomba umetoka?
Ni kweli kilichoongezeka kwenye Yanga ya Gamondi ni kumiliki mpira, kutengeneza nafasi. Unapotengeneza nafasi nyingi ndipo unakuwa unajitengenezea kukaa na mpira. Na ukishakaa na mpira lazima utaucheza. Sio unanielewa vizuri? Tofauti na ile ilikuwa ni mpira unakwenda, tunaondoka, tunafika kule, tunarudi kama mambo ya ndondo cup. Lakini ya Gamondi unampa mtu mpira, afu unamwambia nirudishie ni ucheze. Unampa tena, mnaangalia mtu mwingine. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichoongezeka. Na ukishaumiliki mpira lazima utauchezea na lazima utakunufaisha na kumiliki kwenyewe. Naam.
Kumbe unaamini kwamba kina Max Nzengeli huko kimataifa watafanya balaa zaidi?
Na ndo kama hivyo, kama unavyojua Max Nzengeli alikuja, hakuna mtu aliyemuimba. Ametengeneza jina lake kutokana na kile kitu alichokipata. Pacome umeona kaja, hakuna mtu anayemjua, kacheza mpira mzuri ndio umemtambulisha. So hivyo tu tutaanza hivyo mdogo mdogo, kila mchezaji atajitambulisha mwenyewe kwa kitu alichokuwa nacho, kwa sababu sisi watu wa Yanga tushatoka kwenye mambo ya kumpamba mtu kwa maneno kama wenzetu wamewanadi wachezaji kibao mpaka sasa hivi.
Kwamba kama wakina nani?
Yupo kuna mtu mmoja huko nasikia walimtoaga wapi Asikimimosa, yupo pale Msimbazi, nasikia alikuja sana na kilo 56, sasa hivi ameenda hadi 120. Kashanenepa. Achana huyo, kuna mwingine aliyotoka kule Al Ahly bonge mixed.
Kuna Miquissone ni bonge.
Yaani mpaka mimi mpaka nafika wakati najiuliza hivi Simba wale wachezaji wao wanawalisha amira au vipi?
Mbona anauasha sana?
Maana kila dakika tu wao ni mabonge tu, hakuna kitu wanachokuwa wanakifanya. Kwa hiyo hakuna anachokifanya.
Miquissone hana kitu anachokifanya. Fabrice Ngoma hakuna.
Hakuna chochote anachokifanya.
Sasa Aubin Kramu naye kaanza balaa katika mechi ya kirafiki huko, anatupia ile mbaya.
Hamna kitu chochote. Yaani ile ilikuwa ni ile tunasemaga zile ni miemko tu ya kwa muda. Ile attention, ukiona mtu yoyote, kwa mfano, ukiona mfanyakazi nakupa siri umemwajiri, ukaona wiki ya kwanza hajakushawishi, basi ujue huyo kuna huyo fukuza kabisa. Kwa sababu anapoelekea kwa sababu anapoelekea ina maana kama alikuwepo, kama umemleta mfanyakazi ndani ya wiki ameanza kuja kazini saa 5, baada ya kukaa pale ndani ya mwezi mpaka miezi miwili, huyu atakuja kuja saa 7 au hatofungua ofisi.
Kwa wiki tu unamjua mtu.
Ndo kama wale. Ina maana wale kwa wanashawishi kwenye mechi za kwanza ili muone kama wana kitu. Lakini baada ya pale hawatakuja kuwa na kitu. Wote utaniambia tu mpaka wanitafute mimi. Mimi si ndo dalali nishawaambiaga. Nirudi sokoni niwatafutie, la kama unavyojua. Waleta watu wenye pancha tu.
Nasikia bwana Ayubu anafanya balaa huko Ayubu.
Hakuna chochote, hakuna kitu chochote. Mimi kama unavyojua, mimi nishawaambieni kabisa mpaka sasa hivi. Umeona kama niwaambia bwana, wao scout yao ni mbovu sana. Ili waweze kufanikisha lazima wakae karibu na mimi, waongee na mimi vizuri, niendelee kuwatafutia. Lakini kama mnavyojua, bila watafutia watu nje wazuri, ndani wana vyuma. Hiyo ndo kauli yao.
Kina nani?
Kipa yule kipa wangu ule ambao ni mlete, kwa sababu wale wanaamini sana kwenye rangi nyeupe. Umeona? Na mimi ndo kama kawaida lazima naenda kule natafuta zile rangi zangu ambazo kwa nazitafuta na waletea, ndo ugonjwa wao. Ugonjwa wao weupe. Kisha waletea tayari nishaweka changu kwenye mfuko, yeah. Kwa hiyo lazima nirudi tena sokoni niwatafutie. Msimu unaokuja wakinitafuta tukaongea nao vizuri. Unajua mimi na wao wanajua. Ukiachana mambo ya kwa mimi mzee wa njiwa, lakini katika upande wangu wa dalali, habibi, lazima tunaongeaga nao vizuri tu fresh. Kwa hiyo wakija tu mimi nitarudi sokoni, wewe na nitawasaidia na watu wakawa wanapata mechi naisha wanafunga hata magoli 3. Naam.
Mtani wako Simba Wembelu Wembelu linaanza. Mambo Zambia. Naambiwa huko utakuwa katika uwanja wa Levy Mwanawasa, mambo yatakuwa ni bulbul huko. Umeshajua ratiba, ukiangalia wakwenda kucheza na Power Dynamos.
Tunasema wameyasaka saka, wameyakalia wenyewe da. Eh bwana, mimi nawaambieni kabisa, walikuwa wanayatafuta na leo ndo wameshakanyaga. Mimi jana nimewaambia, na wanaanzia hapa wanaenda kumalizia kule. Yanga ndiyo timu pekee iliyoweza kupindua matokeo ugenini kwa Waarabu. Baada ya pale, nakupa siri, wakatengeneza vita kubwa sana. Wakataka kufuatilia wa Yanga ni timu inayotokea hapa kajwa Tanzania. Nakupa mfano mdogo. Azam ikaenda kufanya mechi ya kirafiki. Hasira walizokuwa nazo Waarabu waliwapiga mpaka chazo wanyama kaja mkono umewekea hapa la ogo, shingo imekaa hivi atikisiki hapa yeye. Kwa sababu gani? Waarabu tuliwapiga kule ugenini. Wakishajua timu yote inatoka Tanzania, wanasema hawa sio watu wazuri. Umeona? Kwa wale hapa unajua
Sasa wewe hiyo unaizungumzia African Football League. Mimi hapa nazungumzia ligi ya mabingwa wa Afrika na Power Dynamos. Sasa hiyo African Football League Simba sana kutana na Al Ahly.
najaribu kuambieni kwa sababu Waarabu si ndo wale wale. Waarabu ndo wale wale, wabadiliki, haijalishi watakuwa katika sehemu gani. Yaani Mwarabu akiwa hata Tanzania, akiwepo wapi ukanda gani, ndo wao Waarabu wale wale. Kwa hiyo najaribu kuambieni ile attention tulioitengeneza sisi. Kwa hiyo wale wanachoenda kule wanapigwa 7. Kwanza hapa wanaenda kupigwa kule Al Ahly wanaenda kupigwa kule Simba wanaenda kupigwa kule 7.
Na nani sasa? Al Ahly au nani?
Hapa inawezekana kwa sababu wale wanakuwa na mitego yao, inawezekana kama hapa ukajifanya nini ili wafanyie kama suluhu ili wao wafurahi wanapokwenda kule 7, na wakishafungwa 7 naambieni kabisa mambo ya kutia aibu hayo hamna. Mimi mtanikute airport, takwendeni naenda kuwapokea kabisa.
Nenda kuwapokea.
Sio vizuri. Na sio kuwapokea tu, lazima niwaambie nyie kwa nini msijifunze kwa upande wetu. Umeona, waje katika upande wa Yanga wajifunze jinsi ya kushinda ugenini na kupo vipi. Najua wataenda kule watatia aibu, kisha tia aibu utakutana pale airport. Mpenja TV mimi nawaambieni sogeni hiyo siku utakuwepo pale pale. Najua mimi sijawahi kubeti, sijawahi kabisa. Lakini kama kungepo kuna kitu chochote cha thamani nikiweke, mimi kwa naweka kule ni 7. Yaani huo ni uchache, ni uchache.
Ila kwa wewe Al-Merrikh,
Huyo kwanza.
wewe kwa Al-Merrikh vipi?
Yaani hapo naanzia kusimama ni mkono. Kuanzia hapo ni kupanda juu. Kwa hiyo 6, 7, wale 8, 9, 10 na kufunga kule.
Weka akiba ya maneno.
Hiyo namaliza kwa sababu mimi najijua Yanga yangu hii inanipa kiburi, kila kitu inacho. Kwa hiyo nawaambieni kitu ambacho nakuwa nakijua. Kule tunaenda kuwamaliza. Sisi hawa ni wepesi sana. Naam.
Mzee wa Njiwa, mimi nikutakia kila la heri, lakini kwa wewe wakina nani ambao unajiaminia kiasi hicho?
Naam.
Unajua kila mtu anakuambia bwana huyu isiwe kama pengine wameanza tu mwanzoni afu huko baadaye mambo yakawa chali.
Amna, we tizama mwenyewe. Angalia kikosi kinavyokuwa kinaanza. Kwanza huwezi kuamini energy ya Yanga, uchezaji wa sasa hivi imeongezeka. Unajua Sisi tunaushabikia mpira na mpira tunaupenda na tunaufuatilia. Angalia Yanga wakiwa katika mstari, wakiwa katika eneo lao wanapika pasi fupi fupi. Wanakovuka katika mstari wa katikati wanaongeza energy. Kama kuna sauti, kama unajua kuna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka hivi. Kwa hiyo wanavyoanza wanaanza vile vile kama sauti ya kwanza kidogo, ya pili. Wakivuka pale kati, yaani hii mpaka unaona ah jamaa vipi? Kwa hiyo ndio mfumo wetu ambao tumeuongeza. Sasa mimi naenda kutoa tena ushauri kabisa. Mimi najua watu wote viongozi wa Yanga wote wanafuatilia Mpenja TV, kocha mwenyewe wa Yanga anafuatilia Mpenja TV. Nawaambieni kabisa kocha. Sasa ile energy wasianzie katikati ya mstari. Kuanzia hapa 18, ndani ya 18 yao waanze. Wala hata 12 tunaenda kuwapiga kabisa.
Una ndinga? Gari unayo?
Kama kawaida mimi kama unavyojua mimi na chombo mimi. Mimi chombo changu mimi njiwa. Mimi nikishamaliza na njiwa tunaondoka. Mtatukuta kule.
Sawa, wakati chombo chako wewe njiwa, mimi nakwambia pita kwa semaji Ahmed Ally pale Medali Motors, kaagize gari ya ndoto zako, au sio? Da Free Market pale.
Sawa. Tutaongea.
Tutazungumza. Lakini unamwamini semaji kwamba anaweza akafanya jambo?
Unajua kila kitu chochote ambacho kwamba yeye anawezekana kananili. Unajua Ahmed Ally katika upande wa biashara najua anawezekana kwa na ushawishi kidogo kwa sababu nishakutana naye kama mara mbili tatu katika sehemu tofauti. Umeona inakuwa inasaidia. Najua wewe kanawezekana kanishawishi, sio mbaya. Unajua si kwenye biashara huwa hatutengani. Kwa kwenye biashara inawezekana tukakaa tukajua jinsi gani ya kufanya.
Kwa utaenda Medali Motors.
Kama Ahmed Ally atakuwa ana namna ya kuweza kunishawishi, tena nitaangalia jinsi ya kufanya. Anishawishi lakini.
Wala hebu mwambie sasa semaji hapa kuhusiana na Medali Motors, mzee wa njiwa, nataka mwambie nini semaji?
Bwana, mimi kama mzee wa njiwa, umeona Ahmed, ikiwa kuna jambo lolote unalolifanya la kibiashara kama hivi nishaambiwa. Mimi kwanza sikujua kama ana mambo ya anananilia ni kampuni gani umesema?
Ana kampuni ya kuagiza magari kutoka nchi 5 tofauti kuleta hapa Tanzania.
Wagi. Kwa hiyo najua kwamba tutakaa na kwambieni kabisa semaji, mimi nitakuja, haijalishi sikupi siku, saa wala dakika. Wewe utaona mimi nafika pale. Nitajaribu kuongea na ndugu yangu hapa nielekeze. Nitafika pale Da Free Market basi.
Da Free Market. Ghorofa ya kwanza, ukifika tu pale wewe sema kwamba yani unaona tu kabisa hapa Medali Auto Motors.
Naam. Ndio. Basi baada ya pale hilo limeisha, na baada ya kufika pale tutafanya utaratibu ili na mimi niweze kumiliki chombo kutoka kwa semaji. Alafu sasa ndo nilinganishe. Je, semaji ana chombo chenyewe, vyombo vyake ni vyombo kweli kweli? Nikikuta vyombo ni vyombo na nang'oa kabisa.